Kwa jina anaitwa Salumu. Salumu alizaliwa katika familia maskini sana. Salumu ndiyo mtoto wa kwanza, wamezaliwa watatu na wadogo zake wawili wa kike. Mama yake na baba yake wanaishi maisha magumu sana katika kijiji cha Changwaela kilichopo katika wilaya ya Bagamoyo. Salumu alimaliza darasa la saba na hakufanikiwa kuendelea na sekondari. Salumu alijaribu biashara ya kuuza machungwa, lakini kwa bahati mbaya mambo hayakwenda kama vile yalivyo. Salumu ni mpambanaji sana, anafanya kazi yeyote ile ambayo yeye anahitajika kufanya. Kimwambia kuzibua choo, yeye yupo. Kimwambia kuziba mitalo, yeye yupo. Yaani achagui kazi. Mama yake na baba yake jicho lao lote lilikuwa ni kwa Salumu, ambaye ndiye mtu pekee wanayemtegemea. Na Salumu analitambua hilo, na ndiyo maana anapambana usiku na mchana kwa shida na raha, alimradi familia yake ipate kupata riziki. Siku moja Salumu alikuwa akifanya kazi ya kukata visiki katika shamba fulani hivi huko huko Changwaela katika wilaya ya Bagamoyo. Salumu wakati anafanya kazi hiyo, alikuwa anafanya kazi hiyo kwa juhudi kubwa sana, kiasi kwamba bosi yule alipokwenda alimkuta Salumu amemaliza robo tatu ya kazi aliyempa. Bosi yule alifurahishwa sana na kazi ya Salumu. Aligundua kuwa Salumu ni mchapakazi sana na si mtu mlegevu legevu. Basi Salumu alikuwa amjui vizuri bosi yule. Kumbe bosi yule ni mfanyakazi wa serikali, tena kiongozi mkubwa katika serikali iliyopo madarakani. Wakati huo Salumu ajui chochote kinachoendelea. Yule bosi baada ya kufurahishwa na kazi aliyoonyesha Salumu, alimwambia, ukimaliza kufanya kazi hii nitakupatia kazi nyingine. Salumu alifurahi sana kwa kuona sasa ni wakati wake wa kupata kazi bandika bandua. Basi akaonyesha jitihada mara mbili zaidi ya ile mara ya kwanza alikuwa akifanya kazi ile. Kazi ile imekwisha. Salumu akamkabidhi kazi yake yule bosi na kumpatia riziki yake. Alipopewa ujira wake, Salumu alifurahi sana, kwani alipewa shilingi 150,000, pesa ambaye Salumu hata ndani ya miaka 2 haiwezi kuishika kwa pamoja. Salumu hakusita, akaenda akanunua unga na kadhalika na kupeleka nyumbani kwao. Baba yake na mama yake walifurahi sana na kumwombea dua Salumu, Mwenyezi Mungu amjalie zaidi. Baada ya wiki moja, yule bosi alimtafuta Salumu kupitia yule mzee ambaye alimtafutia Salumu. Alimpigia simu kumwomba anamhitaji Salumu. Basi Salumu akatafutwa kwa hali zote zile, akapatikana na kuambiwa kwamba yule bosi aliyekupa kazi anakuhitaji tena kwa mara nyingine. Basi akaenda akakutana na Salumu, na yule bosi akampakia Salumu katika gari na kumwambia waelekee anapoishi Salumu kwa mama yake na baba yake. Walipofika kwa mama yake na baba yake Salumu, bosi alishuka. Mama yake na baba yake Salumu walishangaa sana Salumu alivyopakiwa kwenye gari na bosi huyo na kuona dua yao sasa inafanya kazi vizuri.
Basi alipofika pale, bosi alijielezea kwamba yeye anampenda sana Salumu kwani ni mchapakazi. Wakati huo alikuwa hafahamiki kama ni mfanyakazi mkubwa sana wa serikali, yaani ni kiongozi mkubwa sana serikalini, hali ya kuwa hawamjui kwani hawana hata TV ya kuangalia taarifa za habari. Basi Salumu alielezewa kwa upana na bosi yule kuwa ni mchapakazi mzuri, hivyo anahitaji aendelee nyumbani kwake awe anafanya kazi za ndani kama kufagia na kadhalika, ama kukata majani ya bustani. Yule mama yake na baba yake Salumu walimpa baraka zote Salumu na kumwambia, nenda mwanetu, kupata kwako ndio kupata kwetu. Salumu akapakiwa kwenye gari na kuelekea mjini Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam, Salumu alipelekwa kwenye nyumba kubwa sana ambayo nyumba hiyo haiishi watu, lakini inalindwa na askari. Yule bosi akampeleka Salumu akamwambia, hapa hii ni nyumba yangu, lakini mimi siishi hapa. Kazi yako utakaa chumba hiki. Katika hiki chumba kuna TV na kila kitu, kitanda, feni, yani full chumba ambacho kiko vizuri. Akamwambia, kazi yako unapoamka asubuhi ni kuhakikisha unafanya usafi katika jumba lote hili, unafagia katika kila sehemu, na nje utakapoona majani yamekuwa basi utayapalilia. Salumu akaitikia na kumwambia, sawa bosi, nimekuelewa. Salumu akaidiwa mshahara mnono kwa wakati huo. Kwa levo ya Salumu ilikuwa ni mshahara mkubwa sana. Salumu alikuwa analipwa shilingi 400,000 kama mshahara, lakini kura kila kitu bosi alimwekea vitu ndani. Salumu alifurahi sana na kuona sasa maisha yake yanabadilika, na akaanza kuchapa kazi katika jumba hilo ambalo kila kukicha askari hubadilishana kulilinda na kuwa makini sana. Basi Salumu alikuwa humo na akifanya kazi humo. Siku moja Salumu alikutana na bosi wake, alikwenda kumtembelea katika jumba hilo. Bosi wake alimshauri Salumu akamwambia, unajua Salumu, sasa umekuwa ni mtu mzima kidogo, ni mtu wa makamo ambaye sasa una maamuzi yako na kila kitu juu ya maisha yako. Ningependa utafute sehemu upange ili uendelee na maisha yako, kwani wakati mwingine unahitaji kuwa na mwenzi wako kama rafiki yako. Hivyo katika jumba hili haturuhusu kufanya hivyo, na wewe mtoto wa kiume huwezi kukaa peke yako humu. Salumu akasema, sawa bosi, nimekuelewa. Hivyo bosi akamsaidia shilingi milioni 1. Salumu akaenda mtaa wa Magomeni, akaenda kupanga chumba, huku akitoka hapo na kuelekea kazini kila asubuhi. Basi hapo ndipo Salumu alipoanza kulijua jiji la Dar es Salaam. Salumu akawa anatoka asubuhi na kuelekea kazini na kufanya kile alichoagizwa na bosi wake. Lakini Salumu kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamshangaza sana katika maisha yake. Kuna vyumba viwili hivyo akifungua, Salumu alikuta pesa za kigeni, yaani dola, zimebebana kana kwamba viloba vya mchele ama vya mpunga. Yaani robo tatu ya chumba zimejaa dola, zimefungwa kwenye maboksi. Salumu anafanya usafi na kuyapanga maboksi hayo yenye dola na kumaliza. Salumu zile pesa zilimshangaza sana kwa sababu alikuwa hazijui dola Salumu. Yeye anajua tu 10,000 10,000 na kadhalika. Basi siku moja alijaribu kuchomoa moja na akaificha katika nguo yake ya ndani, na alipomaliza kazi akarudi, akatoka Kama ilivyo ada, askari wa pale walikuwa wakimwamini Salumu, hivyo akitoka hawamsachi kwa kuwa wanamwamini alikaa muda mrefu sana pale. Basi Salumu akatoka zake. Alipotoka akatoka na ile dora. Alipofika Magomeni, kwani Salumu tayari alishakuwa mwenyeji wa Magomeni, hivyo alikuwa na rafiki yake mmoja ajulikanaye kwa jina la Musa. Alimfata na kumwambia Musa. Hakumwambia amepata wapi, ila alimwongopea kwamba ameokota. Basi Musa alipoitwa na Salumu na kumwambia kwamba nimeokota, hii ni hela ya nchi gani? Musa alivyotazama akagundua ni dora. Akamwambia umepata wapi? Akamwambia wakati narudi njiani nilikuta imedondoka, hivyo nikaiokota. Musa akamwambia hii dola bwana, ngoja tukachenji. Basi siku moja Salumu aliporudi mapema kutoka kazini, akamkuta Musa tayari amekwisha kwenda kuichenji, na aliporudi alimkabidhi Salumu shilingi 300,000. Ile dola alivyochenji alipata shilingi milioni 1. Hivyo Musa alikwara 700,000 na kumpa 300,000 Salumu, kwa kuwa alikwisha mgundua Salumu ni mtu wa kuja, yaani ni mshamba. Basi Salumu alivyopewa zile 300,000 kwa kile kikaratasi alichompa Musa, alishtushwa sana. Aliona ha, kumbe mule mimi nafanya usafi katika sehemu ambayo ina kila kitu. Ngoja sasa nitakuwa na kibeba kimoja kimoja nami niwe napata pesa. Hapo ndipo Salumu alipoanza kuingiwa na tamaa na kuona sasa kumbe katika vile vyumba zile dola zilizopangwa zina thamani kubwa. Hapo ndipo Salumu alipoanza kuitambua dola katika maisha yake. Turudi kwa wazazi wa Salumu, mama yake na baba yake na wadogo zake. Katika kijiji hicho cha Changwaela walikuwa wakiishi kwa kifahari sana. Kutokana na levo ya maisha yao, Salumu alikuwa kila mwisho wa mwezi akipata mshahara wake wa shilingi 400,000 huwatumia 200,000. Hivyo walikuwa wakiishi kwa raha sana, na hununua vilaji na hununua kila ambacho kinahitajika kwa nafasi yao. Maisha yao yalikuwa yamebadilika kutoka walivyokuwa na kubadilika kwa levo waliofikia. Mama yake na Salumu na baba yake walifurahishwa sana, na wadogo zake Salumu walikuwa wakisoma shule hizo za Kayumba, lakini walikuwa wanakwenda hata na bukubuku ama 500 500. Hivyo nao walikuwa wakienjoy maisha, lakini jicho lao na mboni yao yote ilikuwa hipo kwa kipenzi chao kaka yao Salumu. Turudi mjini Dar es Salaam anapoishi Salumu, akiwepo na besti yake ajulikanaye Musa ambaye wanaishi katika sehemu ya Magomeni. Basi Salumu siku inayofuatia akachukua tena vitatu akarudi navyo. Alivyorudi navyo akamwambia Musa, rafiki yangu, baadaye uje. Wakati huo sasa Salumu anamiliki smartphone. Basi Musa akaenda mpaka kwa rafiki yake Salumu na kuanza kumsikiliza anasemaje. Musa alivyomsikiliza Salumu akamwambia, leo nimeokota tena vile vikaratasi vya hela za nje kama ile ambayo nilikuja nayo siku ile. Musa akashtushwa akamwambia Salumu, wewe una bahati kiasi gani? Kila siku unaokota wewe tu, kila siku unaokota wewe. Hebu leo nitabidi unaambia ukweli, wewe unapata wapi hizi? Salumu alishindwa kumwambia ukweli Musa na kumwambia kwamba ni kweli leo nimeokota sehemu nyingine, kwa sababu mimi natoka asubuhi sana, hivyo nilizikuta ziko tatu. Basi Musa hakujali hayo, akamwambia basi lete, wewe nenda kazini, kesho utakaporudi utakuta nishakuchenjia nishakuletea. Basi Musa akachukua zile tatu na kwenda kuchenji. Alipokwenda kule Musa alipata kama shilingi milioni 7 hivi kuchenji zile dola. Musa alivyoona vile akaona huu ni mgodi sasa, lakini inabidi nimhoji vizuri Salumu huwa anazipata wapi. Basi Musa alivyorudi akamwita Salumu. Katika ile milioni 7 Musa akachukua milioni 5 bila Salumu kujua, akamkabidhi Salumu milioni 2. Basi Salumu akawa amechanganyikiwa sana kwa zile hela, kwani vikaratasi vichache akichenji hupata nyekundu nyingi za Kitanzania. Hali hii ilimbadilisha Salumu katika chumba chake na kuwa si Salumu yule tena. TV flati aina ya Hisense inchi 50, sofa za milioni 2, chumba na sitting room, friji safi kabisa. Salumu sasa ameanza kunawili na kuwa brazameni sasa. Amebadilisha maisha yake Salumu. Ilipofika siku ya Jumapili, Musa aliona leo ni siku mwafaka, ngoja niende kwa Salumu na nianze kumuhoji vizuri kwamba zile pesa yeye anapata wapi. Basi Musa akatoka anapoishi mpaka kuelekea kwa Salumu na kuanza kumhoji vizuri baada ya kupata msosi na kuanza kuulizana maswali. Musa akamuuliza swaiba yake huyo Salumu kwamba Salumu, swaiba yangu, we ni rafiki yangu kipenzi sana, lakini mara nyingi huwa unaniletea zile dola, kwani wewe unazipata wapi? Salumu akacheka sana, akacheka kwa kufurahi sana na kuona sasa Musa anataka kumuuliza maswali mazito kweli kweli. Lakini Salumu akacheka. Musa akamuuliza, usicheke ndugu yangu, niambie, kwa sababu zile bwana zina thamani kubwa, si unaona anakuletea milioni 2 na kadhalika. Salumu akasema ndiyo besti. Basi Musa akamwambia, hebu niambie unapata wapi? Salumu akaangalia juu kwa kufikiria, akaona bora tu nipasue jipu, lolote na liwe. Salumu akamwambia Musa kwamba mimi bwana nafanya kazi kwa bosi mmoja hivi, lakini hilo jumba linazungukwa na wanajeshi na mara nyingi nikipita mimi wananiamini kwa sababu nimeletwa na bosi pale, hivyo hawanaga sana wasiwasi na mimi. Na mimi huwa na viba hivi viwili vitatu, lakini kuna vyumba hivyo navifagia na kuta zimejaa kama viroba vya mahindi. Hizi dora zimejaa nyingi sana kwenye maboksi mpaka juu ya bati zimejaa, na nafasi ya chumba imebaki kidogo kwa sababu ya kujaa dora hizi. Na sio chumba kimoja, vyumba ambavyo mimi nafanya usafi ni vyumba viwili, vyote vimejaa hivyo. Salumu anamweleza Musa rafiki yake. Musa denda linamtoka. Musa akashika kichwa na kusikitika sana. Musa akaanza kumwambia Salumu, akamwambia kweli Salumu, ng'ombe wa maskini hazai. Salumu akamwambia kwa nini unaniambia ng'ombe wa maskini hazai? Musa akasema nakwambia ng'ombe wa maskini hazai namaanisha kwa sababu wewe unafanya usafi katika jumba lenye dola, aliyakuwa wewe mwenyewe ni maskini. Kwa nini usichukue nyingi ili ufanikiwe katika maisha yako? Salumu akamwambia ni kweli unachosema Musa, lakini ni pesa za watu zile. Hata hizi ambazo nachomoa siku moja moja si swala la kawaida. Mwenyewe akija kugundua itakuwa ni tatizo. Musa akamwambia usiwe mjinga wewe, mimi nakwambia kitu ambacho kipo. Ukichukua kidogo kidogo ndipo utakamatwa. Inabidi uchukue nyingi za kutosha ili ufanye mambo yako. Salumu akamwambia ni kweli Musa unachosema, lakini mimi ni maeneo yangu ya kazi yale, halafu isitoshe mimi napewa mshahara wa kutosha tu. Familia yangu inanitegemea mimi, baba yangu na mama yangu wananitegemea mimi.
Vivyo hivyo wadogo wangu wananitegemea mimi. Nikija kufanya kitu tofauti itakuwa ni athari kubwa kwangu. Musa akamwambia, basi sawa, nimekuelewa, lakini jitahidi basi kwa siku ukitoka uje na kibunda kidogo, kwani wamezifunga vifunga vipi? Akamwambia amefunga vibunda vibunda. Salumu anamwambia Musa, akamwambia sikiliza, jaribu kubeba hivyo vibunda, beba kibunda kimoja kikubwa, uwe unakuja nacho kila siku ili nawe upate pesa. Salumu akamwitikia Musa kwa kumwambia sawa. Wakati huo sasa Salumu ule ushamba unaanza kumuondoka taratibu, lakini wakuja ni wakuja tu, tofauti na mzaliwa wa hapa. Basi maongezi yao yakaishiria hapo. Salumu akamsindikiza Musa kuelekea anapoishi na Salumu akarudi nyumbani kwake. Ilipofika Jumatatu asubuhi, Salumu akaelekea kibaruani kama ilivyo kawaida yake. Akaenda kibaruani huko akafanya usafi, akafanya shughuli zake zote za msingi, na alipomaliza akachukua kibunda kama alivyoagizwa na rafiki yake Musa. Alivyobeba kibunda hicho akakificha ambapo yeye anajua na akatoka nacho. Basi akampigia simu Musa na kumwita nyumbani kwake. Akachukua kibunda kile na kumkabidhi Musa. Musa kama ilivyo kawaida yake akaenda akachenji. Kibunda hiki sasa kilikuwa na pesa nyingi sana thamani yake. Alivyokichenji kilipata kama shilingi milioni 45 hivi. Musa aliona sasa na mimi ndiyo mwanzo wa kutoboa kimaisha kupitia Salumu, kwani Salumu ni mshamba tu. Basi Musa katika zile milioni 45 alichukua milioni 15 akampelekea Salumu, na yeye Musa akabaki na milioni 30. Tukirudi upande wa Musa, Musa maisha yake yalikuwa ameanza kubadilika ghafla tu mpaka watu pale mtaani wakashangaa. Musa alinunua bodaboda zisizopungua 3. Aliyekuwa Musa alikuwa ni mshona viatu tu, na mara nyingi huwa anachukua viatu vyake anaosha, anashona viatu vya kike na vya kiume, yaani anafanyia repair. Lakini watu walishangaa kwa kazi anayofanya Musa. Amenunua bodaboda 3 na Musa ameanza kunawili na mkewe wanaanza kuishi maisha mazuri, hali ya kuwa sivyo alivyokuwa kabla. Watu mtaani walimshangaa sana Musa kwa kuona ana mabadiliko makubwa. Basi lakini wakajua tu ni maisha, kwa sababu kila mtu ana wakati wake wa kupewa. Turudi upande wa Salumu juu ya milioni 15 aliyopewa. Basi Salumu ile milioni 15 ilimshtusha sana. Hivyo akapanga Jumapili aende nyumbani kwao Changwaela, yaani katika wilaya ya Bagamoyo, akawatembelee baba yake na mama yake, ili ikiwezekana afanye mpango wa kuanza kujenga katika kiwanja cha kwao huko. Basi ilipofika Jumapili kama ilivyo ada, Salumu akamwambia Musa kwamba mimi leo naenda kumtembelea mama. Wakati huo Musa ana milioni 30 ndani. Yeye na mkewe wanajadili wakanunue kiwanja wapi, lakini pesa hizo zinatokana na Salumu ambaye anaiba huko kwa bosi wake. Basi Salumu ilipofika wikendi hiyo akaenda kumtembelea mama yake. Mama yake na baba yake walifurahi sana kumwona Salumu mtoto wao anang'aa kabisa. Alipofika pale walimwandalia kuku wa kienyeji na ugali wa dona mzuri kabisa na mboga za majani. Salumu alijisikia faraja sana, akaupiga vizuri ugali ule, kisha akawaita wadogo zake, akawaonyesha mabegi aliyowanunulia pamoja na viatu vizuri vya shule.
Baada ya hapo akawapa shilingi 40,000 kila mmoja 20,000 ili wafanye matumizi yao, na hela ya shule aliwaahidi kuwa atamwachia mama yao shilingi 200,000 kila mmoja aweze kupata hela ya shule ya kila siku. Maisha yalianza kubadilika upande wa Salumu na familia yake. Basi Salumu akamwita baba yake na mama yake, akawaambia, baba, mimi nimekuja kweli nawatumiaga 200,000 nikipata mshahara wangu wa 400,000, lakini sasa hivi nimekuwa mzoefu wa mjini, huwa nafanya dili nyingi tu, hivyo nimekuja na hela hapa kama shilingi milioni 15. Na pesa hii lengo langu nataka nijenge nyumba nzuri hapa ya kifahari kwenu, na mimi mnipe kiwanja cha pembeni nijenge nyumba nzuri nyingine ili maisha yaende. Basi mama yake na baba yake Salumu walimkubalia, akamwambia sawa, milioni 15 itatosha mwanetu. Akasema nitakuwa nazileta pesa kila siku, kila baada ya wikendi nitakuja na pesa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi. Itakapoisha nyumba yenu mtahamia humo na nitaanza kujenga ya kwangu. Lakini haitoshi, wiki ijayo nitakapokuja nitawaletea boksa mbili, yani nitanunulia pikipiki mbili kwa ajili za kuwaletea hesabu mama yangu na baba yangu. Mama yake na baba yake Salumu walifurahi sana sana sana, wakaona sasa mwanetu amefikia pazuri na kuanza kuishi maisha bora zaidi. Turudi upande wa bosi aliyemwajiri Salumu. Bosi yule mara nyingi huenda kutembelea katika nyumba ile na kuangalia zile pesa. Kutokana bosi yule alikuwa ni bosi mkubwa, na zile pesa walikuwa wanazifanya kama za magendo, wanaziiba kimagendo kama unavyojua tena viongozi wakubwa hawa. Basi walikuwa hawazikagui na kujua kiasi gani, wao wakizipata huwa wanaziweka. Hivyo hakujua, kutokana na pesa zilikuwa nyingi sana, hakuona kilichopungua. Na hapo ndipo alipoona Salumu ni mwaminifu sana, kwa sababu hakuona hata boksi moja kupungua, kwa kuwa Salumu alikuwa anachukua vibunda na yule hakuweza kuviona kwa sababu ni vibunda vingi sana katika maboksi. Na Salumu boksi ambalo anachukua vibunda basi uchukua na uliweka chini na juu upakia boksi ambalo lilokuwa furu. Hivyo bosi yule alivyokwenda kukagua kule hakuona tofauti yoyote ile na wala hakupungukiwa na chochote. Hivyo hakutambua kitu gani kinaendelea. Akaendelea tu kumtilia mshahara wake Salumu mara tu muda unapofika. Turudi upande wa Musa mshona viatu, rafiki yake na Salumu waliokutana Magomeni. Wamekwenda huko Kigamboni na kwenda kununua kiwanja kizuri na kuanza ujenzi. Hivyo Musa na mke wake maisha yao yamebadilika, lakini Musa alimpa ukweli wote mkewe kuwa kwamba yule rafiki yake ambaye anakujaga naye, yani ni Salumu, ndiye anaiba huko kazini kwao na kumpa Musa akachenji. Hivyo Musa hutumia ujanja na kumzidi akili, na ndio maana maisha yao yanabadilika. Kama unavyojua tena, maisha mazuri hayakataliwi, kila mmoja hupenda kuishi maisha hayo. Turudi upande wa Salumu, aliwaaga wazazi wake na kuanza kuita mafundi baba yake na mama yake kuendelea na kazi hizo. Salumu alirudi Magomeni na kuanza kuendelea na kazi zake kama ilivyo kawaida. Basi Salumu alielekea kazini kama kawaida. Ikawa ndio mwenendo wake, kila siku anabeba kibunda kimoja na kurudi nacho. Salumu maisha yakawa mazuri sana, lakini Musa alikuwa akichenji, basi Salumu humpa pesa kidogo, lakini yeye huchukua nyingi zaidi. Lakini hata hiyo aliyokuwa anaichukua Salumu haikuwa ndogo kutokana na kibunda cha kila siku. Basi Salumu akawa kila wikendi anapeleka pesa milioni 40, milioni 20 kwenye ujenzi. Ujenzi kule umepamba moto. Nyumba ya Salumu imekamilika, ya mama yake na baba yake imekamilika, na Salumu akawa ananunua mapikipiki tu. Kila wikendi huenda kununua pikipiki na kuwapelekea wazazi wake. Kwa kina Salumu mpaka watu walishangaa, Kila mtu anayotaka pikipiki ya mkataba basi hupata kwa kina Salumu. Salumu alikuwa na pikipiki zisizopungua 20 kwa sababu kila wiki huwa anakwenda na kununua pikipiki mpya, kwani alikuwa anapata pesa nyingi sana kutokana na vibunda vile alivyokuwa akiviiba. Hali ilikwenda hivyo. Musa huku naye mambo ni buri buri. Kazi yake ya kushona viatu akawa anazuga tu. Mara akachukua fremu akafungua duka kubwa la vyakula. Naye Musa akanunua pikipiki kadhaa za kukusanya mzigo kupeleka nyumbani kwake, na akanunua baja, yani kama kwa ajili ya kubebea, na pikipiki zingine kama bodaboda. Marafiki hao waliokutana katika eneo la Magomeni, kila mmoja alikuwa anaishi kwa maisha mazuri. Musa alikuwa na mke, lakini Salumu alikuwa bado hajaoa, hivyo alikuwa anaendelea kupambana kwanza. Mambo yalikwenda hivyo. Basi katika mwendelezo huo, Salumu alikuwa na maisha mazuri. Alipojenga nyumba hizo, Salumu alianza kufungua biashara na kuweka watu wasimamie biashara zake na kuhakikisha familia yake inaenda vizuri. Sasa maisha ya kina Salumu na mama yake na baba yake yamekuwa ni mazuri na wamekuwa ni watu maarufu katika kijiji cha Changwaela, kwani walikuwa na duka la jumla, kisima cha maji ambao watu wanafata maji na kila kitu kilikuwa kinapatikana hapo kina Salumu. Kina Salumu walikuwa na pikipiki nyingi, sasa zimepatikana kuwa takribani pikipiki 50. Hivyo walikuwa wanaishi vizuri kiasi cha kutosha kabisa. Basi siku moja Salumu wakati anaelekea kazini, alikuwa anawaza sana maisha aliyetoka akiishi na wazazi wake mpaka jinsi alivyokutana na bosi yule na kuwa na maisha mazuri. Alikuwa anamshukuru sana Mola wake. Basi siku hiyo Salumu akaelekea kazini na kuendelea na kazi yake. Wakati huo tena Musa na familia yake huku naye maisha yamekwenda kuwa mazuri. Salumu sasa amesitisha ile kuchukua vibunda kwa kuona kwamba bosi asije akastuka. Akaacha kufanya hivyo kama muda wa mwezi mmoja na nusu hivi. Basi wakawa wanaendeleza tu mali zao na kufanya maisha yao kuwa mazuri zaidi. Siku moja Salumu aliporudi nyumbani akakutana na rafiki yake Musa. Musa akamwambia Salumu, "Vipi rafiki yangu?" Salumu akamwambia, "Safi tu, sijui wewe shemeji jambo?" Akamwambia jambo. Musa akamwambia Salumu, na jambo nataka nikwambie. Salumu akamwambia, "Niambie, hakuna shida." Akamwambia, "Rafiki yangu, mbona siku hizi huleti kibunda?" Salumu akamwambia, "Ni kweli unachosema, lakini nadhani siku ya kwanza nilishawahi kukwambia kwamba zile pesa pale huwa nachukua, lakini ile nyumba inalindwa na askari, ila mimi wananiamini tu." Basi kutokana na Musa na tamaa zake akamshauri Salumu, akamwambia, "Sikiliza nikwambie, sasa hivi hebu jaribu kufanya kama mara tatu hivi, lakini beba vibunda vya maana sana. Ukimaliza hivyo tunajua tushakuwa tuko vizuri, sasa tunapumzika na wewe unaendelea na mambo yako na kuendelea na kazi." Salumu akamwambia Musa, "Ni kweli unachokisema, lakini si jambo jema sana, kwa sababu tayari sisi tumekwisha fanikiwa. Sasa tukisema tuchukue tena inaweza ikatokea chochote kile." Musa akamwambia, "Wewe acha uoga, siku zote ng'ombe wa maskini hazai. Yaani ukisikia wewe maskini mzai ndio huna akili wewe." Salumu akamwambia, "Sio sina akili, lakini lazima ujue kwamba yule aliyeweka pesa ni mwanadamu na zile ni pesa zake. Unadhani akija kugundua inakuwaje?" Musa akamwambia, "Ha, yani katika watu ambao hawana akili wewe namba moja." Salumu akamwambia, "Sawa, nimekusikia rafiki yangu Musa. Mimi nitaenda nitajibutua ili tupate mzigo wa maana, lakini nitafanya hivyo kama mara tatu tu, alafu tutaachana na hilo jambo."
Basi Musa akafurahi sana kumsikia rafiki yake Salumu anamwambia hivyo, na Salumu akaelekea kazini kesho yake. Musa alikuwa anasubiri kwa hamu tu ili amalizie nyumba zake huko na miradi yake mingine, ili mradi tu apate pesa. Basi Salumu akaelekea kazini na kuendelea na kazi katika vyumba hivyo, jumba hilo kama kufanya usafi na kuangalia mpango wake. Ilipofika jioni, muda wa kurudi sasa, Salumu aliingiwa na tamaa, akaanza kujipigilia madola kwenye nguo mpaka kiasi kwamba alionekana kama ametunatuna hivi. Basi wakati Salumu anatoka getini, mwanajeshi mmoja alimshtukia siku hiyo, kwani Salumu ilikuwa si kawaida yake kuvimba mifukoni. Yule mwanajeshi kabla Salumu hajamaliza kutoka akamwita, "Salumu, njoo hapa." Alipokwenda pale akamwambia, "Mbona leo umetunatuna Salumu?" Salumu akamwambia, "Hamna, nguo tu hii nilovaa." Akamwambia, "Hapana, sisi wanajeshi bana, sisi kazi zetu tunazijua, hebu njoo tukusachi hapa." Walipomsachi wakamkuta Salumu na dola nyingi sana. Ndipo wakamchukua Salumu na kuanza kumpa mkongoto na kumpigia simu bosi wake. Kumpigia simu bosi akamwambia, "Bosi, tunaomba uje haraka sana, huyu bwana ameiba pesa ndani huko." Bosi alivyosikia vile akajua, ai, maroba yangu yanaondoka. Hivyo bosi alikuja spidi sana. Kufika pale akamkuta na Salumu amebeba vibunda hivyo alivyovibeba. Kutokana yule bosi ni bosi mkubwa, alivyoingia ndani akakagua, akaona baadhi ya vibunda vimechukuliwa, lakini si vingi vya kumdhuru yeye. Hivyo alichofanya akawaambia wale askari, "Ah, mimi naendelea na safari zangu, nyie mtajua mtamalizana naye vipi." Kama ilivyo ada tena, askari wamekabidhiwa rungu, wafanye nini tena? Basi walimtesa sana Salumu, na zile pesa wakachukua na wakaanza kumwambia Salumu ataje anapeleka wapi. Salumu alivyoanza kubanwa, alimtaja Musa na kuwapa wale askari namba zao Musa. Basi askari wakatumia akili zao za intelijensia na kumwambia Salumu ampigie Musa aje haraka sana, kuna vibunda vingi leo. Basi Musa alifanya haraka sana. Alipofika pale, Musa akajikuta yuko chini ya ulinzi, na hapo ndipo Musa alishangaa sana na kujuta katika maisha yake, na Salumu aliona kweli sasa ng'ombe wa maskini hazai. Askari wale waliwachukua Musa na Salumu na kwenda kuwapiga kipigo kizito sana kiasi kwamba hawajawahi kufanyiwa hata siku moja. Basi yule bosi alimpigia mama yake Salumu na baba yake kuwaambia kwamba mtoto wao ni mwizi, ameingia tamaa, ameungana na watoto wa mjini, hivyo amemfukuza kazi. Wazazi wake walisikitishwa, lakini waliona tayari wamekwisha fanikiwa. Lakini polisi walivyoanza kumhoji Salumu na Musa, waliwaambia waonyeshe kila walichochuma katika pesa walizoiba. Basi kwa kuwa walikuwa ni waoga na kubanwa na polisi si jambo dogo, iliwalazimu waonyeshe kila kilichokuwa mali yao. Basi walikwenda na wakaonyesha mali zote. Salumu akaonyesha mali zote alizochuma kutokana na dola za wizi. Basi wale polisi tena wakakwara wao bila yule bosi kujua, mali zote wakazichukua wao, wakamwacha Salumu akiwa kapuku kabisa. Ile nyumba aliyojenga kwa baba yake na ya kwake zote zikauzwa, pesa zikachukuliwa na maskali kwa kuzani kwamba anaenda kupelekewa bosi. Lakini pia Musa walikwala kila alichokuwa nacho, pikipiki zote zilichukuliwa, alichukuliwa kila kitu, na hata pesa walizoweka katika akaunti zao zilitaifishwa. Hivyo Salumu alirudi kuwa maskini wa kutupa kabisa, Kwani hata vitu vyake vya ndani vyote vilichukuliwa. Alibaki yeye kama yeye, hakupata hata shilingi 10 tena katika maisha yake. Vivyo hivyo Musa alikuwa amepata mateso makubwa sana na akawa kapuku wa kutupa tena. Hata vile kazi yake ya kushona viatu alikuwa anaishindwa tena kuirudia, kwa sababu alipewa mkong'oto mkubwa mpaka mikono ikawa imeteuka na kuvunjika kabisa. Salumu akawa anajuta sana, huku akibubujikwa na machozi, na akazungumza akasema, kweli ng'ombe wa maskini hazai, na akizaa ni tasa. Ningevumilia na kumwambia bosi labda shida yangu ni pesa, huenda angenisaidia, lakini niliona haitoshi na kuanza kumwibia, hivyo faida zake ndizo hizi. Alisikitika sana Salumu na kusema kwamba da, kweli ng'ombe wa maskini hazai. Salumu alisikitika sana kwa kile kilichotokea, na wakarudi katika maisha yao yale yale ya zamani. Na Salumu pale kijijini kwao, watu walipopata taarifa kuwa Salumu ni mwizi, walisahau yote, hata zile alizokuwa akipata kihalali, waliona tu za wizi. Basi stori ilivuma. Salumu na mama yake, baba yake Salumu na mama yake waliishi maisha ya huzuni sana na kuogopa hata kuonekana. Hivyo ilikuwa ni stori kubwa sana katika kijiji cha kina Salumu. Na Salumu tena amerudi kijijini, ameamua kushika jembe na kuanza kulima, kwani maisha tena yamekwisha badilika. Hilo ndilo alilolitaka. Ama kweli ng'ombe wa maskini hazai. Katika maisha tunajifunza kwamba usipende kushirikisha watu ambao hawana akili katika mambo yao. Salumu kilichomponza ni kumuhusisha rafiki yake ambaye hamjui atokako, hajui tabia zake, hajakuwa naye. Hivyo Musa ndio alikuwa chanzo cha Salumu kupata matatizo yote hayo. Tunafundishwa nini? Tunafundishwa kwamba unapokuwa katika maisha yako na kupata riziki zako, unahitaji sehemu hiyo uiheshimu sana. Salumu alikuwa anafanya kazi kwa weledi mkubwa sana, na ndiyo sababu ya yeye kupata kazi. Lakini Salumu alijisahau baada ya kupata rafiki ambaye alimwelekeza vitu ambavyo tofauti. Hivyo alizani anafanikiwa, kumbe alikuwa anabomokewa. Hivyo katika maisha unatakiwa utumie akili yako sana. Si kila rafiki anafaa kumshirikisha katika mambo yako. Hivyo unatakiwa uwe makini na kujua kwamba nani nafaa kumfanyia nini na wakati gani. Tumejifunza jambo kubwa sana. Na Musa pia tamaa yake ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa yatosha tu kwa kiasi ambacho walikwisha fanikiwa, wangeendelea tu kufanya shughuli zao zingine. Lakini kama ilivyoada kwa binadamu kwamba pesa haitoshi, hivyo waliona ni bora wapambane wapate nyingi zaidi ya pale. Lakini tunarudi katika msemo wetu kwamba ng'ombe wa maskini hazai. Maskini Salumu amerudi katika hali yake ile ile. Hivyo Salumu ni kapuku kama alivyokuwa. Mtunzi wa simulizi hii ni mimi ninayezungumza, ni mimi mwanasimulizi wako wa leo, nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu na uwe wa kwanza kupata simulizi zangu. Usisahau kudondosha komenti yako. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana.